Mimi nimepiga kura yangu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Utawala, pale ndipo nilipojiandikisha. Nafurahi kwamba zoezi linakwenda vizuri, wananchi walio wengi wamejitokeza, na tuendelee kuwahimiza wananchi wetu wajitokeze kwa wingi sana, wakapige kura, wachague viongozi wao.
Na labda hali ya kituo ikoje, uliwahi?
Mimi niliwahi sana, kwa hiyo kituo kidogo kilikuwa kina watu wachache, lakini kadri muda unavyokwenda wananchi wengi wamejitokeza. Yeah.
Na kuna changamoto zozote ambazo umekumbana nazo pengine?
Changamoto zilikuwepo mapema ndogo ndogo. Kwa mfano, kuna baadhi ya vituo katika jimbo la Ubungo, maeneo ya Kimara, kwa mfano Manzese, pia eneo la Mnazi Mmoja, kulikuwa na changamoto kwamba baadhi ya vifaa vilichelewa. Nimepata pia taarifa kutoka Mabibo vifaa vilichelewa, lakini baada ya kufika saa 2 vifaa vingi vilishafika kwenye vituo vya kupigia kura na wananchi walishaanza kumimina kura zao. Kwa hiyo changamoto zilikuwepo, lakini ndogo ndogo, sio za kutisha.
Ushauri wako kwa dunia na Watanzania kwa ujumla ikiwa leo Oktoba 28 siku ya kupiga kura?
Ushauri wangu ni kwamba Watanzania, uchaguzi kwa ujumla wake tumeendesha vizuri sana. Kampeni zimefanyika kwa kistaarabu, kwa amani kubwa, hoja zimejengwa kwa pande zote mbili. Kila mgombea alipata nafasi nzuri ya kuuza sera zake. Tumekamilisha zoezi jana na leo wanafanya uchaguzi wa wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo tuiambie dunia kwamba kama ni demokrasia imezingatiwa vizuri sana katika nchi ya Tanzania, hapa Afrika, lakini muhimu zaidi, kama kawaida yetu, nchi yetu tumeendesha zoezi kwa amani kubwa sana, kwa utulivu wa hali ya juu. Tunaendelea kupendana, tunacheka, tunashindana, lakini ndani ya upendo. Baada ya hapa, nataka nitafute duka zuri sana pale Mlimani City nikamnunulie Mheshimiwa Rais keki ya birthday, kwa sababu kesho ni birthday yake ya miaka 61. Nimnunulie keki, nimtakie afya njema,